Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam kimezindua kampeni ya uchaguzi mdogo wa madiwani kata ya Majohe, huku kikiwataka wakazi wa kata hiyo kumchagua mgombea wa CCM ili aweze kushirikiana nao katika kuwaletea maendeleo kwenye kata hiyo. Hamisi Suleiman kwa mara nyingine anataarifu zaidi.
Anatosha. Anatosha.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas Mtemvu akizindua kampeni hiyo pamoja na kumnadi mgombea udiwani kupitia CCM amesema CCM inatambua kero kubwa ya wananchi katika kata hiyo ambayo barabara, na tayari serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami.
Barabara hii tutajenga kwa kiwango cha lami. Hatuna haja kuwa na wasiwasi. Tumeomba mradi wa DMDP, tumemwomba Mheshimiwa Rais kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa Dodoma, lakini nilipata bahati usiku ule nimeteta naye na bado tunaandaa mapokezi yake ya kumpokea Dar es Salaam. Nitateta naye. Nataka niwahakikishie nimesimama hapa, msimnyime Pascal kura.
Kushirikiana na mbunge wangu pamoja na viongozi wa serikali za mitaa pamoja na viongozi kama hawa, Mheshimiwa Mtemvu, mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, tutashirikiana kuhakikisha kwamba changamoto za Majohe tunakabiliana nazo na tunazipatia ufumbuzi.
Katibu wa CCM wilaya Ilala Idi Mkoa akizungumza na Channel 10 amesema uchaguzi huo mdogo unatokana na kifo cha aliyekuwa diwani wa kata hiyo.
Kufuatia kifo cha marehemu Mohamed Ngonde aliyekuwa diwani wa CCM wa kata ya Majohe. Uchaguzi huu kampeni zimeanza tarehe 1. Ni vyama viwili tu vinashindana, Chama cha Mapinduzi na chama cha NCCR Mageuzi. Kampeni tumeanza tarehe 1 mwezi wa 12 na zitamalizika tarehe 16 mwezi wa 12. Uchaguzi ni tarehe 17 mwezi wa 12.
Hakika kabisa 100% tunashinda, na ushindi huu umesababishwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ndani ya ikata tumeleta madarasa takriban 17, zaidi ya milioni 340 ambazo tumeziweka katika kata hizi. Lakini vile vile kuna changamoto kubwa ya barabara. Jiji kama jiji tumetenga takriban mita 500 ambapo tutajenga barabara katika eneo hili, lakini katika ule mradi wa DMDP kata hii itapata barabara za lami zaidi ya kilomita 26. Lakini
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.